Huyu ndiye mgombea wetu. CCM oye! Mama Samia hoye! Nasikia raha sana. Lengo la Baba Levo ni kuipa heshima Kigoma mjini. Hatuwezi kuitwa Kigoma mjini kama barabara zetu 70% ni vumbi tupu. Wakati wa kura za maoni niliahidi soko la jioni pale la kwa noti, tutatafuta mdau aweke hela and then lirekebishwe and then tutajaribu kumshawishi kwamba bana, ukishatuwekea hela wakina mama wakapata taa, wakapata tiles nzuri, wakapata zile pavement nzuri, wakapata meza za kisasa. Sisi kwa miaka 3 wewe tuambie unataka hilo soko liitwe jina gani ambao kwako litakufurahisha kwa miaka 3, lakini nisaidie wakina mama wa soko lile wafanye biashara katika sehemu sahihi. Tumeshampata tajiri ambaye amekubali kutengeneza soko la kwa noti. Nimekubaliana na nakubaliana na nyie, tufunge mkataba na Dr. Samia Suluhu Hassan, tumrundikie makura, yeye atuletee barabara za kila mtaa, kata ambazo zina barabara za mawe, hasa Ujiji ambao mawe ili moja limeng'oka limefanyaje, nang'oa mawe naweka lami. Naitwa kibarabara. Katubuka pamejaa maji. Wataalamu wetu waliokosea kutengeneza mitaro maji yote kuyarundika pale, kama walivyoyaleta watayatoa, watachagua. Nyie nipelekeni tu, si mtaona, watachagua, watayatoaje, wayanywe, wafanyaje? Lakini tunataka kuona watu wakatubuka wanaishi katika maisha ambayo walikuwa wanaishi miaka yote. Muda umefika wa kumpeleka mtu ambaye ana uchungu na watu wa Kigoma. Kesho tutakuwa tunampokea Zuchu pale airport kuelekea kwenye mkutano wetu wa uzinduzi wa jimbo la Kigoma mjini, na message ya kwanza kwenda kwa Zitto Kabwe itakuwa kesho kwenye mkutano ule, jinsi ambavyo tutafura pale Mwanga Community Center. Kila kata nikikanyaga sitakuwa na wapambanaji. Wapambanaji wangu ni mabalozi wote wa hiyo kata. Nataka niwaambieni, kwa kushirikiana mimi na nyie mabalozi pamoja na madiwani wangu kata zote 19, tunaenda kumstaafisha siasa yule bwana na uongo wake akae nao kwa kutulia. Wangapi tuko tayari kumstaafisha Zitto Kabwe siasa? Nyanyua mkono hivi mabalozi, sema na hapa, naenda kumstaafisha Zitto Kabwe, akome kukanyaga katika mji huu, akome kutudanganya, mwisho wake umefika. Ee Mungu tusaidie. Amen.